To the next one, tuko na Berry White kutoka katika visiwa vya marashi ya Zanzibar. Bwana Berry White kwa sasa anatamba na ngoma yake mpya ya Umeniweza ambayo inafanya vizuri. So amestep in leo kwenye Refresh na ametuchana ni kwa nini amekuwa kimya kwa muda mrefu sana na sababu pia ya kuvunjika kwa kundi la Two Berries. Huyu hapa Berry White.
Kimya wangu mimi sikuwa kimya Zanzibar, nilikuwa naendelea na muziki, lakini kwa upande wa bendi. Kimya ulisababishwa na kwa sina management ilikuwa mwanzo. Sasa hivi nimepata management inaitwa Z Entertainment kwa kule Zanzibar ipo. Kwa hiyo amenichukua, kwa hiyo ameniambia tufanye kazi, nimeanza kazi. Kwa upande wetu sisi tulipata changamoto za matatizo, kugombana nini, kiharibu biashara. Upande wa offside watajieleza wenyewe na watu wengine. Lakini mimi nimeona sasa hivi wasanii wa Zanzibar wengi wamepotea, Zanzibar imepotea. Na jamaa akaja nikapata nafasi ya management sponsor, kaona nirudi kwenye game, nirudi kufanya kazi. Yeah.
Ugomvi ndio ilisababisha watu wapotee.
Of course uliharibu biashara. Yeah.
Lakini inasemekana kama wengine waliamua tu kuacha kusema si hata kufanya muziki wa kidunia, wengine wanataka tufanye kasida, wengine waliacha tu muziki kufanya kumrudia Mwenyezi Mungu.
Hata mimi nilisikia watu kama kina Offside Trick, kuna baadhi ya watu walirudi kwenye dini, lakini kuna baadhi ya watu akina Berry, kina nani wanaendelea na muziki. Yeah. Kina Shirko.
Why hujataka kurudi kama vile wewe na mwenzio Berry Black mkaunganika? Sasa hivi kuna mabantu, kuna makundi mengi ambayo watu wanafanya dua hizo za pamoja ambazo nyinyi ndio mlianzisha kipindi kile, Berry White na Berry Black, sio na Two Berry, nyinyi ndio mlianzisha hivyo vitu. Sasa hivi watu wapo kina mabantu, kina nani, wasanii wanatoka wawili wawili wanafanya vizuri. Kwa nini kufikiria bwana, sasa mimi nataka nianze sasa kufanya promotion kama sasa hivi ninavyofanya interview, nirudi na mwenzangu?
Kama nilivyokuambia, kama mimi sasa hivi nimepata management, uongozi. Ukiamua nitafanya. Kwa hiyo sasa hivi wamenifuata mimi kama mimi. Bwana tufanye kazi, tunaomba kufanya kazi na wewe ili kusudi Zanzibar imepotea, tuisaidie ufanye kazi, tuirudishe. Nikamwambia poa, kama michuzi noti ziko fresh. Akaniambia kila kitu fresh, wewe piga kazi, anza kurekodi albamu, ndio hivyo.
Sasa hivi una ngoma ngapi ambazo umerekodi kwenye album?
Na ngoma kama 4 sasa hivi, alafu naendelea kurekodi, lakini nimerelease hii moja hii Umeniweza. Yeah.
Mapokezi binafsi umeonaje?
Mapokezi nashukuru sana, na sikutegemea. Mapokezi jamaa, kwa sababu unajua nimeimba Kizanzibari mule mule kuwakumbusha watu kwanza kama jamaa ndo yule. Alafu yapo mapiano, yapo mastari ya kisasa, yote yapo, nimesharekodi. Yeah.
Lakini pia bwana Berry White amewajibu walimwengu wanaomzushia maneno machafu na wanaosema kuwa mzee wetu amefulia sana na sasa hivi ni joka mbaya, yani maisha yake ni magumu. Berry White, unawajibu nini walimwengu kuhusiana na hiko ambacho wanakisema?
Hayo maneno mimi I don't care, kwa sababu hayo maneno sio hayo tu, mengi yamezungumzwa. Ushanifahamu? Kwa hiyo kufuata maneno utakuwa chizi. Kufuata maneno ya dunia utakuwa chizi. Wewe fanya yako, angalia maslahi, angalia vile vipi unafanya kazi zako zinaendaje. Basi kufuata dunia na walimwengu nafikiri utapagawa. Yeah.
Kuna jinsi ambayo maneno mtu anaweza kumtoa kwenye reli. Wewe hakukutoa kwenye reli hata kidogo, au kukuumiza, kuna muda fulani anakuumiza.
Yaani nikikwambia kitu sijali, mimi najali vile inavyokwenda. Nikikwama mimi ndo inaniumiza, sio watu. Watu waniumizi kabisa, kwa sababu najua biashara yote ya jamii, hufanyi biashara na watu 10 wala 15. Unafanya biashara ya jamii, kuna watu wengine wandazimu mumo katika jamii, kuna watu wengine mapepe, kuna watu wengine wanauelewa, kuna watu wengine wafahamu, kuna watu wengine wakorofi, wabishi, kuna watu wengine mradi tu aseme hata kama hakujui hivyo.
Tunazungumzia yule msanii ambaye anatoka Zanzibar kabisa, ambaye anatoa hit, kutoa hit kutoka Zanzibar tuzione kwa wingi. Unadhani wamefeli wapi? Au tumefeli wapi?
Sisi tulivyoharibu kuhusu mambo ya ugomvi, nahisi watu wamevunjika moyo, kwa sababu unajua tukisema ukweli sasa sisi ndo tuloanza. Ushanifahamu kutoa mahiti tukakamata dunia. Kwa hiyo wao kama nao imeangusha moyo, sijui imeangusha nani, spidi sijafahamu, lakini naona kama nao wamevunjika moyo fulani hivi. Wamejaribu kina IT, wamejaribu kufanya trick, lakini naona nao mwisho wamekwama. Ndio hii management juzi imekaa imefanya research hivyo hivyo kama unavyouliza hilo swali lako, wakasema Berry, kwa nini tusikae tukafanya kazi, pesa ipo, chochote utachokitaka wewe, kama ni video ukitaka hata nje ya nchi, hata ukitaka vote, ili mradi Zanzibar irudishwe kwenye heshima yake. Mimi nikamwambia poa tu, tufanye kazi. Yeah.
Kwa hiyo una promise watu wa Zanzibar heshima inarudi.
Yaani mimi narudi mjini na Umeniweza, alafu na promise watu wa Zanzibar kama nilivyowasaidia mwanzo, na promise kwamba heshima nitairudisha Zanzibar, itakuja tena juu.
Lakini pia bwana Berry White hakutuacha hivi hivi mzee wetu. Unajua wengi bwana tulidhani kwamba bifu lake pamoja na AT litakuwa limeshaisha, kumbe wapi, bifu bado bichi kabisa. Cheki hapa bwana Berry White akimshitumu AT.
Kuna mpuuzi mmoja tu lakini sitakumtaja jina, achana nazo hizo story kwa kibiashara.
Nani huyo? Nani huyo nani?
Na ananichokonoa sana lakini mimi hata sitaki mambo hayo.
Mzanzibari au Mtanzania?
Mzanzibari mwenzetu tu, maarufu tu, lakini wewe kausha. Yeah.
AT vipi?
Ndio huyo huyo.
Anakuchokonoa kwa nini?
Hata sijui anaingia kwenye ma-interview anaongea maneno alafu sielewi kuhusu mimi, hata sifahamu rafiki yangu, hata sijamkosea chochote mtu. Lakini mimi hata sijali, mimi naangalia kazi inavyokwenda fresh.
Kuna maisha na kusema vibaya na kuongelea vibaya.
Yaani unataka niongee Kichina au vipi? Anaongea vibaya kuhusu mimi. Mpaka kwenye ma-interview, nishatumiwa ma-interview yake anaongea snitch kuhusu mimi, lakini mimi I don't care, sijamjibu wala nini, nimekausha tu.
Kwa nini usimcheki mkamaliza nyinyi kama makaka, wasanii wadogo wanaangalia nyinyi ambao ma legend? Kwa nini mkamaliza ile tofauti zenu ukamcheki? Kwani tatizo nini mkalimaliza?
Sasa mimi nimcheki kwani mimi nimekosa nini? Yeye anaongea, mimi hata sijaonana naye miaka wala sijui yuko wapi, anaongea tu, anaropokwa tu. Yeah, sasa mimi nimcheki kwani mimi nimemkosea nini? Yeye ndo anicheke niombe samani. Hata sielewi, labda anatafuta kiki, alafu utafuta kiki uwe na bidhaa. Sasa yeye hata nyimbo mpya hana, anataka. Unajua biashara nyingine bwana, lazima uwe zina mwelekeo ukifanya kitu ya. Habari ndio hiyo.
Si ametoa nyimbo mpya juzi tu hapo.
Sasa hiyo mimi nakwambia kabla hajatoa nyimbo. Alikuwa anaongea sana na juzi juzi kati kaniongelea tena. Lakini mimi I don't care, mwache tu. Yeah.
Neno lolote ungependa kushare kwa mashabiki zako, labda unasema leo naenda Wasafi kufanya interview, kuna kitu fulani nataka nikiongee.
Yeah, kwa kweli nipo katika refresh hapa Wasafi, nilikuwa kina kitu kinataka kuongea. Yaani kimenikaa rohoni sana na nimewamisi sana mafans wangu, naomba radhi sana kwa hitilafu zilizotokea kipindi cha nyuma. Naomba waniunge tena mkono. Mimi naipigania Zanzibar, mziki wetu nao urudi kwa juu kama zamani. Naomba sana waniunge mkono. YouTube ukiandika Umeniweza, wa view sana, wasikilize ngoma kali, ni zawadi kubwa kutoka Zanzibar.